Ndugu, hii ni maji tu ya kawaida,
This is a normal water,
ni maji tu ya kawaida,
but today it is a baptism pool.
lakini leo ni inaenda kuwa fasi ya ubatizo.
This is a Jordan River where we are baptizing as John the Baptist and as Jesus was baptized.
Hii ni mto wa Yordani kama gisi Yohana Mbatizaji alivyobatiza.
The Bible says in Matthew chapter 28,
Biblia inatuambia katika kitabu cha Mathayo 28,
and this is the work we are going to do.
na hii ndiyo kazi tunaenda kufanya.
Matthew 28,
Mathayo 28
verse 19
19 yake inasema,
says here, "Kwendeni basi mkafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu, mkawabatize kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, mkawafundishe kushika maneno yote ambayo niliyowaamuru ninyi. Na tazama, mimi ni pamoja nanyi hadi mwisho." Amen.
Amen.
So this is the recommendation we are given when we baptize in Christ. We are sent to make others be disciples.
Hii ni agizo tunafanya kutuma wengine watu wafanye wengine kuwa mataifa, wakuwa watumishi wa Mungu.
We are going to call Sister Yvette
Tunaenda kumuita dada Yvette
to come close to the water.
asogelee maji,
And as she's coming here in,
na gisi iko nakuja huko mbele,
the brother, she will lead him to enter inside.
kaka yetu atamuongoza kuingia ndani.
And you will call her, you call her by her name.
Utamuita kwa jina lake.
Cha kutumaini sina
Ila damu yake Yesu, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha.
Baba wa mbinguni,
Hakuna kama wewe Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe.
Let's pray again. Father, in the name of Jesus, we thank you for this time. We thank you for this water. Bless it, Father. Bless, Father, whoever comes inside. May he not only wash his body, but he baptize unto you as you said. May your spirit, O Lord, enter in this water. Bless it, sanctify it, and let it become a blessing to the one who is going to be baptized today. We thank you and glorify you in the name of Jesus. Amen.
Amen.
So lead her in water.
Biota?
Yvette.
Karibu Yvette.
Yeah.